Yes, karibu tena mtazamaji wa MCHEZO HD, tunasema mchezo na uchezwe. Sasa siku leo nakusogezea story kuhusiana na Ahmed Ally, caption ambayo aliandika kupitia kurasa yake ya Instagram. Kwa namna moja au nyingine, caption hiyo ikiwa imewalenga wasemaji wote Tanzania, wakiwa wakina Kim Ziwanda, wakina Ally Kamwe pamoja na wengine wote ambao wanavisemea vilabu nchini Tanzania. Sasa kama huja subscribe, endelea kusubscribe channel yetu pamoja na kushare na kulike. Pia usisahau kutani on alama notification ili wa kwanza kupata taarifa za kimichezo. Sasa kupitia ukurasa wa semaji la Kafu, Ahmed Ally ameandika maneno mengi sana ambayo kwa namna moja mengine amekuwa akijinadi na kujisifia kwamba yeye ni bora kuliko wasemaji wote Tanzania, kwa maana amejipa ukubwa huo kama anavyojipa mwenyewe kwamba ni semaji la Kafu. Nitakusomea caption hiyo ambayo Ahmed Ally amepost katika ukurasa wake wa Instagram. Caption hiyo ambayo imebeba ujumbe mzito sana ndani yake na pia ikiwa imewalenga au imemlenga zaidi Ally Kamwe ambaye ni msemaji wa Yanga Sport Club. Sasa nitakusomea caption ni kama hivi inavyosema: kwenye sanaa mawasiliano hakuna katika nyie anayeniweza kunifikia hata robo. Ndio maana nyie mkaajiriwa 10 kwenye idara moja, mie niko peke yangu. Na bado mabosi wenu wakanunua machawa wengi kwa ajili ya kuwasaidia nyie kazi. Kusema wachezaji wetu wanatakiwa kuboresha viwango vyao ni kuwachunganisha na mashabiki, kwani mashabiki hawakuona kama tumecheza chini ya kiwango? Akaweka alama kuuliza. Mimi ndo msemaji wa Simba, natakiwa kusema mazuri na madhaifu yetu ambayo yanaonekana hadharani. Nimeelezea madhaifu yetu na kuahidi wanasimba kuwa tunakwenda kufanya maboresho kipindi hiki ligi imesimama. Yaani nimeelezea tatizo na suluhu yake. Wanasimba wanaridhika na ukweli huo na sasa wanasubiri utekelezaji wa maboresho. Sisi kuelezana ukweli, nyie mnaumia nini? Mnataka kutuambia ukweli tucheze chini ya kiwango kwa maslahi ya nani? Kwenye kusifia nitasifia sana, tena kwenye hilo kwa hakuna ananiweza kwenye dunia hii. Lakini ikiwa tofauti natakiwa niseme vile vile. Wapo wanaosema kama kiongozi natakiwa azungumze ndani na sio public. Wapo sahihi, ninavyokwenda kuzungumza kwenye vikao vya ndani ni yale mazito na makubwa, lakini kukumbushana kuboresha kiwango ni jepesi mno, linafanywa hadharani. Nyie bado wachanga sana kunieleza ngwiji. Sasa hayo ndio maneno ambayo Ahmed Ally ameandika kupitia kurasa yake Instagram, lakini kwa namna moja au nyingine maneno haya yamekuwa akiwalenga wasemaji ambao kwa namna moja au nyingine amekuwa akimzungumzia sana kuhusiana na siku mechi ambayo ya mwisho ambayo alicheza Simba Sport Club dhidi ya KMC ambayo iliisha kwa 2-2, yani draw. Sasa semaji la Kafu limetoka hadharani na kuzungumza kwamba kikosi chake kinahitaji kufanyiwa mabadiliko na pia wachezaji waweze kujituma, kwani kiwango anachokicheza hakiridhishwi na watazamaji na hata na uongozi wa Simba. Hayo ndio maneno ambayo siku hiyo nakumbuka vizuri aliyazungumza Ahmed Ally katika maneno hayo ndio aliyazungumza Ahmed Ally kupitia vyombo vya habari. Sasa kwa namna moja au nyingine nazungumziaje maneno ambayo Ahmed Ally ameweza kuandika kupitia kurasa yake ya Instagram? Kwa maana kwamba amekuwa akivumilia, lakini kwa siku ya leo ameshindwa kuvumilia na kuandika kwamba wampishe au wamwachie na kazi yake, kwa maana yeye anajua analofanya na hajakosea kuzungumza maneno yale, kwani ni jambo la hadharani na swala zima la kuboresha kiwango au kuzungumzia swala zima la kiwango la timu ni swala la hadharani na sio la kujificha, kwani kwenye bodi huwa anaongea mambo makubwa zaidi ya haya. Nazungumzaje swala hili? Sasa utakuwa mwanafamilia ya MCHEZO HD pale endapo utasubscribe pamoja na kulike. Pia usisahau kutani on alama notification ili wa kwanza kupata taarifa za kimichezo. Pia tutakuzoezea taarifa zote za usajili, kwani ligi kuu imefungwa kwa hivi sasa, lakini mapinduzi inaendelea pamoja na michuano ya AFCON kule nchini Ivory Coast inaendelea. Sasa tutakujuza taarifa zote na pia tutaendelea kujuza taarifa za usajili, kwani dirisha la usajili bado liko wazi. Taarifa zote za usajili tutakuzungumzia hapa na tutakwambia nani kapitishwa wapi, nani kaibiwa airport na nani kapitishwa mlango wa nyuma. Tunasema MCHEZO HD, mchezo na uchezwe.